Nini maana yake hii? Yale tuliyoyaahidi yote, kwanza tulimtanguliza Mwenyezi Mungu, lakini la pili tuliomba imani ya wananchi na walitupa, na Mwenyezi Mungu alitutakabalia. Kwa hiyo nawaahidi wanakiwani, yale yote tuliyoyaahidi katika mikutano ya makundi mbalimbali, nia yetu ni kuyatekeleza kwa vitendo. Kazi imeanza, lakini nawaambia wanakiwani, bado tulieni, mtaona mengi na makubwa na kwa spidi kubwa sana. Trekta limefika na vifaa vingine vinakuja. Thamani ya trekta imetajwa. Aliye na wasiwasi wala haina shida. Hii kabila iko hapa imeandikwa, eka kwenye gogo yako, uliza bei. Tuliahidi wakati ule, na leo naomba niwakumbushe. Tulisema wananchi wote wa Kiwani watalimiwa bure. Hakuna mwanakiwani atatoa single cent, hata shilingi moja. Mafuta yatatiwa na viongozi wa jimbo, mimi na wenzangu. Dereva atalipwa na mimi na wenzangu. Matengenezo tutafanya mimi na wenzangu. Na fotokopi hizi zina uwezo mkubwa sana, na wataalamu waliotuuzia hizi wametupa ofa ya kuleta wataalamu hapa wakuja kuwafundisha namna ya matumizi ya fotokopi hizi. Lakini pia waliotuuzia trekta watakuja wataalamu wa kufundisha namna ya matumizi ya chombo hichi. Hatutanii. Wale waliokuwa nadhani tunatania wasahau kabisa. Nimechomoa asilimia ndogo tu stoki yangu nilokuwa nayo, ile stoki tuliokuwa nayo tumetoa ndogo tu kuwapa jezi pea 34 kwa maana ya timu 17 kila mmoja pea mbili na mipira mitano. Sawa eh? Lakini zaidi ya nusu stoki nyingine ipo. Kuna kipindi tutafanya utaratibu mwingine. Sasa pale Mchakwe, Mungu akipenda, najua watasema kwa nini gorofa zinawekwa Kiwani, kuna mahitaji. Tuko kwenye utaratibu nako kule tutaiomba serikali tujenge gorofa isipungue, aidha iwe G+3 ama G+4 ikiwezekana. Kazi hii ya upatikanaji wa kiwanja inaendelea, na muda wowote kutoka sasa tukipata kibali tu tunaanza. Nataka niwahakikishie wananchi yale yote, narudia tena, tuliyoyaahidi, ahadi zile ni za ahadi za Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kitatekeleza kwa ushirikiano. Timu hii mlionipa, CCM oye, CCM oye! Timu hii mlionipa chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu wa jimbo, mwenyekiti wetu wa wilaya, mwenyekiti wetu wa mkoa, pamoja na watendaji wao kwa maana ya makatibu na kamati zao, tutashirikiana tufanye kazi vizuri.
Lakini walitoa ahadi mbalimbali, zimo ziliomo katika ilani ya chama chetu, lakini zimo ambazo walitoa wao wenyewe kutokana na mahitaji ndani ya jimbo lao. Sisi ni mashuhuda, tupo kuangalia yale yote ambayo yamo ndani ya ilani na yale ambayo waliyaahidi. Chama cha Mapinduzi tuliandika, naamini na wao jimbo wanayo ndani ya kitabu chao, na sisi ni mashuhuda, kwa sababu kila baada ya miezi 3 kila mmoja anaandika yale ambayo ameyatekeleza kutokana na ahadi alizoahidi. Kwa hiyo leo hii tupo wilaya tunajionea wenzetu wa jimbo la Kiwani kivitendo wakitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini wakiyatekeleza yale ambayo ni ahadi waliyaweka kwa wananchi.
Ndugu zangu, kitendo mlichokifanya cha kuendelea kuiamini CCM Maana narudia tena kukwambieni, CCM itaendelea kuwa kimbilio la wanyonge Tanzania nzima, Pemba Kiwani ikiwa ni sehemu ya Tanzania. Kwa hivyo kitendo mlichokifanya cha kuchagua viongozi kutoka Chama cha Mapinduzi kimeendelea kuwaunganisha katika kutekeleza na kupata maendeleo ya haraka katika jimbo lenu. Mimi niliyesimama hapa kwa sasa ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, na kwa mjibu wa katiba mimi ndio msimamizi wa ulani na utekelezaji wa ahadi za wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya kamati ya siasa ya mkoa kuwapongeza viongozi mliowachagua kwa kuwa wakweli na waaminifu na leo kuja kutekeleza ahadi walizozitoa. Ndugu zangu, mimi nataka niendelee kuwapongeza kwa yote ambayo ni mema, na mimi nataka nikuhakikishieni na kuombeni muendelee kuwapa mashirikiano viongozi wenu mliowachagua ili tuendelee kuvuna maendeleo waliokuahidini. Na mimi naendelea kukwambieni, nitaendelea kuwasimamia kwa nguvu zangu zote. Mungu akitupa uhai na uzima, yale yote walioyaahidi wataweza kuyatekeleza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.